Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Smart TV, karibu tena katika kipindi cha kupendwa cha The Final Whistle, na leo utakuwa nami Bin Ayubu mwanzo mpaka tamati. Nikukumbushe usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Na leo tutakwenda kuiangazia sajili ambayo imefanywa pale mitaa ya Twiga na Jangwani, hawa wababe wa Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans. Unajua Young Africans wamekamilisha na kumtangaza mchezaji Balla Moussa Conte. Sasa leo tutakwenda kumwangalia Balla Moussa Conte ni mchezaji wa namna gani na atainufaisha vipi Dar es Salaam Young Africans. Je, wamelamba dume au wameangukia pua? Balla Conte ni kijana mdogo ambaye amezaliwa mwaka 2004 tarehe 5 mwezi Aprili, na hata hivyo anakadiriwa kuwa na urefu wa mita 1.83. Huyu ni kiungo wa ulinzi, yani defensive midfielder, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati, yani central midfielder. Huyu ni right foot ambaye vilabu vingi vilikuwa vinamhitaji kulingana na uwezo wake wa kuchezea mpira na kudefense. Balla Conte alijiunga na klabu ya CS Sfaxien mnamo Februari mwaka 2023, lakini mpaka kufika sasa amecheza jumla ya michezo 70 katika mashindano tofauti tofauti ikiwemo ligi kuu ya pale nchini Tunisia Professional na pamoja na CAF Confederation Cup, lakini hakuwahi kuwa na goli hata moja katika hiyo michezo 70 ambayo ameicheza kutokana na nafasi yake ya kiungo, lakini mchango wake katika timu umekuwa mchango mkubwa. Imefikia hatua ya kwamba vilabu vingi vilimuhitaji Balla Conte kuwa miongoni mwa wachezaji wa vilabu hivyo, na ni vilabu vikubwa kutoka nchi nyingi hapa Afrika vilihitaji kuwa na mchezaji wa aina ya Balla Conte ambaye leo hii Young Africans wameinasa saini yake. Sasa twende tukaangalie impact ambayo Dar es Salaam Young Africans itatokea baada ya kumsajili Balla Conte. Na tunafahamu kuwa Balla Conte ni kiungo mkabaji kwa maana defensive midfielder, na Dar es Salaam Young Africans wanaye Khalid Aucho ambaye umri wake umeondoka na ni tia maji tia maji, so lazima apatikane mbadala wake ambaye ana uwezo wa kucheza mpira kama alivyokuwa Khalid Aucho. Tunajua wote tunafahamu kuwa Khalid Aucho ni mchezaji mzuri, anajua kupiga pass, anajua kufungua, anajua kukaba, anajua wakati huu ni wakati sahihi wa kufanya tukio lipi, ana akili ya mpira. The way mimi mwenyewe ni mpenzi mkubwa wa Khalid Aucho, napenda kile ambacho anakifanya. So Yanga wapo sahihi ama wapo sahihi kumleta Balla Conte? Balla Conte ni mchezaji ambaye mwenye umri mdogo, alafu pia ana changamoto kubwa akiwa uwanjani. So ukikompea uwezo wa Khalid Aucho na uwezo wa Balla Conte katika kudefense wakiwa uwanjani, unaona kwamba wamepishana katika sehemu chache sana. Lakini pia Khalid Aucho umri wake ni mkubwa, Balla Conte umri wake ni mdogo. So ni sajili bora kwa upande wangu na ni wazo zuri kwa Dar es Salaam Young Africans kumsajili Balla Conte. Balla Conte atawasaidia Young Africans katika mashindano mbalimbali ya msimu huu. Na mwanzo mpaka tamati ulikuwa nami Bin Ayubu. Nikukumbushe usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Na hii ni The Final Whistle. Feel the passion, catch the action. Bye bye.